Hii ni biashara gani? Sio kimwaga. Yaani humu ndani ukiweka kitu tu lazima kitadokolewa, kitaliwa. Hasa mboga yote yameliwa, maharage yote wamekula wameyamaliza. Hii ni biashara gani jamani sasa hii? Eh? Ah! It's too much.
Vipi? Mbona unalalamika lalamika?
Nalalamika haya ni mazuri yanayofanyika haya? Ni mazuri haya nakuuliza.
Kuna nini?
Nimeunga mboga vizuri, nimeweka ndani. Watu wamekuja wamechukua mboga tu wamekula.
Nani?
Unaniuliza mimi tena nani unaniuliza mimi? Nimechoka mimi kwa kweli, nimechoka hii tabia.
Nani kala sasa maharage?
Unaniuliza mimi nani kala hapa? Waambie wadogo zako tabia yao sio nzuri. Hii tabia sio nzuri hii. Mtu ameweka mboga ndani watu wanachukua wanakula. Kwani mimi nakulaga peke yangu hizi mboga? Si nikipika tunakula wote.
Nyawa washenzi hawa subiri. Wapo ndani? Veli!
No.
Njoo, walikuwa wanacheza. Njoo, njooni wote.
Eh?
Njooni wote.
Tuje huko.
Njooni wote. We mtu unahangaika, unanunua mboga tunaweka tule ugali wote kwa pamoja. Tena maharage yenyewe sasa hivi mtu anakuja.
Maharage ilivyokuwa nimeunga vizuri hayo. Yote yameliwa. Hii ni biashara gani tunaoishi nayo hii?
Afu ina maana una nguo za kuvaa wewe.
Ah, nilikuwa hapo nyuma.
Kwa tunafanya mazoezi hapa.
Mimi nataka agenda ya hii mboga, nani kala mboga?
Haya maharage nani kala?
Hii.
Kwani sisi hatukutokea hata ndani? Wewe hatujui kama amepikwa maharage leo.
Wewe nataka jibu. Nani kala maharage?
Labda Veli.
Wewe, mimi nimekula maharage saa ngapi? Mimi ndio kwanza sasa hivi kwanza mimi sipo duniani.
Kwa hiyo mnataka kubishana na mimi. Humu ndani tunaishi watu wangapi? Na nyinyi ndio watu wadogo humu ndani. Nyinyi ndio watoto wadogo. Ina maana nani yale haya maharage? Huyu aliyonunua yale haya maharage. Eba?
Blaza, sikiliza nikwambie. Sisi humu ndani hata tujagusa hata kidogo. Yaani sisi tulikuwa nje tunafanya mazoezi. Na hatujajua kama kweli.
Mtaniambia kusogea leo, mtaniambia. Aliyekula haya maharage mtaniambia.
Blaza
Ah.
Nakwambiaje?
Tatizo ni kwamba usiwaulize watu kwa kuwakamia hivyo.
Mtaniambia.
Waulize taratibu sababu kuna siku nilipika mboga nikala peke yangu jamani.
Eti mimi ndio mimi nashangaa.
Nikipika tunakula wote humu ndani.
Baba vili.
Wewe nenda zako usiniongelee mimi. Kila mtu anaongea peke yake. Sikiza nikwambie brother, mimi sikula maharage. Na kwanza hata sijui kama kuna maharage yamepikwa humu ndani. Kwa sababu sija kuingia.
Nyinyi sitaki masiala na sina masiala. Shemeji yenu hapa amehangaika, amenunua maharage yake hapa ni robo eh? Robo katupikia vizuri jioni tule na ubwabwa. Nyinyi mmekuja mmekula yote.
Eh bwana, du.
Mimi nataka nijue aliyekula hii mboga ni nani? Aliyekula hii mboga ni nani?
Sisi tulikuwa
Wewe hutakiwi kutoa maelezo ya kipumbavu. Nani kala maharage hapa?
yaani mimi ndo nasema sasa hivi kama sisi yaani kama mmepika maharage.
Wewe.
Mimi sijala, yani sijala kabisa.
Wewe. Yaani domo lako linaonekana kabisa la kunyakua nyakua wewe.
Labda Veli.
Wewe usiniongelee, jiongelee mwenyewe huko.
Na mimi nataka tujibu moja tu, aliyekula haya maharage. Kinyume na hapo hapa mtaama. Yaani leo mtaama.
Na kuhama wala sio suluhu. Suluhu ni kujua kwamba aliyekula mboga ni nani.
Ndio yote hii robo nzima.
Mtu ana ina maana mtu akaa kabisa.
Ndio hata tutakushangaza. Alafu sijui nisemeje yani. Yaani sijui yani. Ha?
Sasa tule mboga bila ugali.
Sasa unamuuliza nani wa maswali? Sasa kama kitaeleweka. Basi leo kitaeleweka. Kitaeleweka.
Sasa brother, naona sisi tu
Mimi sitaki maneno mengi, sitaki maneno mengi. Ongea na ndugu zako. Nataka nijue nani aliyekula hii mboga. Mimi ndio ninachotaka kujua hicho.
Unaona sasa? Sasa kwa taarifa yenu, shemeji yenu mimi ndo naniweka mimi. Sasa msiposema aliyekula haya maharage mtahama. Yaani leo tunakuwa hapa ugali, nini wali.
Kuna kitu ambacho nimekikumbuka kweli. Haina haja hata kubizana.
Wameshakubali hapa.
Mimi hatujala sisi.
Wamekubali wapi? Wamekubali nyie ndio mmekula maharage.
Mimi sijala.
Ninachotaka kuongea kitu kimoja, sikilizeni. Hakuna nani.
Hakuna cha kufikiria, hawa lazima waseme.
Ndio ninachosema hivi, ninachoshukuru Mungu. Hii mboga na hisi mnaweza hakuna kila mtu amekataa hajala. Huenda kweli hawajala.
Ni kweli,
Kwa sababu mboga
Mimi sijala.
sijala chochote mimi.
wakati nimeweka kwenye jiko pale, nilikuwa nimefunika.
Basi tuwasamee.
Unaona? Wakati nilikuwa nimefunika, mfuniko nimekuta umesha dondoka pembeni. Inaelekea basi ni panya ndio wamekula. Na kwa vile mimi nilitia sumu ya panya, ili panya wafe humu ndani wamezidi humu. Ndio, kwa hiyo haina shida. Tutakuwa tumewakomesha hawa panya humu ndani.
Hapo afadhali.
Alafu shemeji niwaambieni kitu. Tusaidiane tufunike funike haya maji humu ndani. Kwa sababu haya maji myafunike funike haya maji humu ndani kwa sababu panya wasije wakanywa maji wakaokoka.
Toa kwanza wewe Veli.
Ngoja
Haina haja. Shida za nini?
inaweza kaa balaa humu. Sasa mbona hukusema mapema na shemeji?
Hebu funike maji tu kwanza hivyo. Na ndio maana nilikuwa nataka nijue kwamba aliyekula ni siku taka akala binadamu hapa kaja kuna nini kuaga dunia bure hapa. Panya. Atakuwa ni panya huyu. Mtu mzima mtu anaweza akala kati ya mfuniko wazi.
Wewe shemeji.
Si lazima.
Shemeji.
Mimi ni shemeji yako mimi. Hebu nipishe changanye mimi hapa.
Mke wangu
Wewe kitu gani?
wewe acha mambo yako wewe bwana wewe.
Mambo gani?
Mbona wewe unatetemeka vipi blaza? Au umekula wewe?
Umekula wewe?
Kimwaga mume wangu, wewe ndio umekula mboga.
Unajua nilikuwa
Yaani wewe ndio umekula mboga? Hivi mwanaume wa design gani wewe? Eh? Yaani wewe ndio umekula mboga? Mama, unavyokamia watoto kwamba umekula mboga na unakufa wewe nakwambia. Haki ya Mungu unakufa wewe nakwambia.
Hiyo njaa gani? Sasa kuna minono kibao.
Aya.
Kumbe wewe ndio yani baraza.
Nishajua. Yaani nashukuru Mungu, namshukuru Mungu nimeshajua kwamba kumbe wewe
Ngoja pia kwa Mungu. Mungu umeweka sumu.
nimeweka sumu ya panya. Wewe nakwambia wewe. Majeneza yananunuliwaga wapi?
Blaza kwa heri eh?
Hehe, buriani.
Yaani sisi tunapata tabu.
Yaani mnakaa kaka yenu kumbe huyu hivi.
Njoo sasa. Sasa hilo gani?
Ah, sio tabia nzuri lakini nikwambie. Bahati yako wewe hata maziwa hakuna, hakuna cha maziwa.
Maziwa.
Ah, nywa maziwa nini, mpeni maji anywe.
Maziwa wewe.
Maji. Yeye kama kufa afe tu.
Namshukuru Mungu, nasema hivi, na bahati yako wewe, bahati.
Hebu kidogo umalizie.
Anakufa huyu jamani.
Yaani wewe unatusakama bure.
Yaani nasema hivi.
Blaza kwa heri.
Bahati yako, yani bahati yako wewe, hiyo bahati unasema hivi. Nilikuwa nimefanya tu ujanja kwamba nitaka kujua kwamba ni nani mwizi wa mboga humu ndani. Bahati yako sikuweka sumu ya panya. Na ningeweka sumu ya panya ungekufa wewe na ujinga wako na ubwezi wako, mwangalie kwanza. Mwanaume gani wewe mroho hivyo? Na utaniacha mimi utanipa talaka yangu, mwangalie kwanza.
Ah.
Mwanaume gani huyu? Mimi namwacha huyu. Na kustiri humu ndani alafu nakaza kudokoa dokoa mboga humu ndani, unadokoa mboga kila siku. Alafu unasingizia dogo zako nataka kuwapiga. Na ungekufa wewe leo.
Kwenda zako huko.
Kubwajinga kweli hili no.
Sasa kwa taarifa yako na kuacha.
Unaniacha, unajua ndio kuniacha mimi. Mimi ndio nikuache wewe.
Ha.
Tisha wewe. Wewe.
Utakula wapi? Utakula wapi? Wewe ndo anayekulisha wapi?
Wewe.
Utakula wapi?
Kazi unayo.
Na tutalisi. Tutalisi blaza.
Wewe umwache huyo utakula wapi? Wewe nenda yeka hapa.
Hii sufuria lako. Wataka utuonee bure.
Wewe
Tutalisi. Mimi ngoja niingie ndani huko.
Unajua kabisa huyu ndo anatuweka ndani sisi hapa. Alafu leo hii wewe unadokoa maharage. Robo nzima umekula.
Haikuhusu.
Sio kama haikuhusu. Unatudhalilisha bwana, unajua kabisa tutakula wapi? Pala lile.
Unaendelea?